Nimepitia katika mitandao yako ya kijamii, huwa nafuatilia mara kadhaa baadhi ya watu wachambuzi kama nyie kuona nini kinaendelea. Nimeona ulikuwa ukisema golikipa wa Young Africans Diarra kwa maana anastahili, uliweka kama swali hivi kuwa golikipa bora wa michuano ya AFCON. Pengine uliangalia kitu gani na kwa nini unadhani golikipa Diarra anastahili pengine?
Nafikiri niliongea Diarra kwa fakta kubwa mbili. Kwa fakta ya kwanza, ukiangalia michuano hii kwa sehemu kubwa magolikipa wengi ambao wanacheza ni ambao wametoka nje, ambao tunaweza kusema wana uzoefu mkubwa kuliko Diarra, kwa sababu kucheza Europe sio kitu kidogo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, katika michezo ambayo amecheza nafikiri amekutana na rabsha nyingi, hasa kwenye mechi yao ile ya kwanza dhidi ya South Africa. Kama ulikuwa shahidi, unaweza kuona kwamba yale matokeo ya ushindi wa magoli mawili kwa sehemu kubwa ulichangiwa na yeye, na sio na yeye ni kipa ambaye ametokea katika timu ya Afrika, kwa maana ametokea Tanzania, timu ya Yanga. Kwa kwenye kile ambacho alikuwa amekifanya ni kireflect na timu na makipa wengine wa timu nyingine, gundua kwamba alikuwa na kitu cha ziada, na kingine staili yake ya kuweza kuwa kama mchezaji wa ulinzi, na wakati mwingine anakuwa na initiate mashambulizi, uwezo wake kuweza kucontrol mpira, kupiga pasi, kutengeneza mashambulizi, level ya kujiamini, lakini ukireflect ligi ambayo imetokea, sababu kuna wakati unapokuwa kwenye timu ambayo kwa sehemu kubwa imesheheni nyota wakubwa, kuna ile hali pengine kukosa confidence, lakini yeye aliweza kuvaa mchezo, safu yake ya defense yote inacheza Europe, bado aliweza kutulia na kuweza kupatia maelekezo, na hata pale ambapo walikuwa wanafanya makosa, basi alichukua ile trouble ya kuweza kuhakikisha kwamba ana clear ile makosa. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa makipa ambao amekuwa ni kiongozi, amekuwa ni mwalimu kiwanjani, lakini pia amekuwa na uwezo wa kuweza kutuliza pressure pale muda ambao timu inakuwa inamhitaji baada ya kuwa pengine mbinu za kiwanjani zimeshindikana. Kwa hiyo hayo ndio yalifanya niangalie, lakini kubwa ni ile ambayo ilifanya kwa mechi ya South Africa kuweza kuokoa hatari nyingi kiwanjani kuliko pengine golikipa mwingine yoyote katika hatua ile.
Na kwa tafsiri hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani ligi yetu imekuwa kubwa na inaweza ikatoa wachezaji wakawa imara na kwenda kushindana kwenye mataifa makubwa, kwa maana katika timu za taifa.
Kabisa, ligi yetu ni kubwa, ndio maana nafikiri katika ubora kwa upande wa Afrika ni ligi ya sita na kidunia ni ligi ya 64. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, lakini wakati mwingine kuwa na ukubwa wa ligi ni lazima uendane na uzalishaji wa vipaji katika ligi husika. Maana tusipoangalia tunaweza kujuta kama Waingereza wamesheheni nyota wengi sana dunia, timu zao zimekuwa zikifanya vizuri kila siku, zinachukua klabu bingwa barani Ulaya, Europa na vitu vingine, lakini when it comes kwenye national team unaona jambo wanakuwa wana struggle. Wachezaji wa kawaida wale ambao hawapati nafasi kwenye timu kubwa ndio wanakwenda kuwategemea. Unakuta mtu yupo Cardiff, mtu si yuko Nottingham, lakini kwenye timu kubwa zote hizi Manchester, Liverpool, Arsenal, unakuta wao hawapati nafasi. Kwa na sisi tukaingia kwenye huo mtego, tunajisikia fahari kuwa miongoni mwa ligi kubwa na bora barani Afrika, nafasi ya sita, lakini sasa tuhakikishe kwamba panakuwa pana uwiano wa namba kati ya wageni na wenyeji, sio tu uwiano wa namba kwa maana ya kupanga tu kwamba wawe nani au wawe 10 au sita, no. Yaani vijana wetu tuwatengeneze wafike uwezo wa kuweza kucompete. Tuwe tuna magolikipa wengi ambao wanaweza kaja wakamchallenge Diarra. Leo tuna wakina Mshery pale Yanga, wakina Metacha, wakuze viwango vyao, ifike hatua waweze kupata kile ambacho yeye anacho. The same na upande wa ndani, wachezaji wengi ambao tuko nao, tuna kina Inonga pale Simba, wakina Kennedy na wengine, na wenyewe wakina nafikiri yule Hamis nani sio upande wa Simba, wakuze viwango vyao ili sasa watumie advantage. Yaani sio tu tunakuwa tuna wachezaji wa kigeni ambao wanakuja alafu kwa siku tunashindwa kung'amua vitu kutoka kwao. Kwa hiyo uwepo wao wageni ambao wanakuja katika level za juu, safari hii tumetoa wachezaji wengi. Tunamzungumzia Chama kutoka ligi yetu, tunamzungumzia Musonda kutoka ligi yetu, tunamzungumzia Inonga kutoka ligi yetu, Aziz Ki kutoka ligi yetu, tunamzungumzia Diarra. Kwa hiyo almost wachezaji watano ambao wanatoka mataifa tofauti tofauti wameenda kushiriki fainali wakiwa wanatokea ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, maanake ligi yetu imeongezeka thamani. Wasingekuja tu kama Tanzania kwa maana kuja kuangalia Mlima Kilimanjaro, wamekuja kwa sababu kuna maslahi ambayo wanayapata ukikompea na mataifa mengine. Leo hii watu baada ya kwenda cha kaskazini wana opt kuja kwetu kwa sababu hata level ya mishahara kwa kiasi fulani panaridhisha na kufanya watu waweze kuwa na sehemu nzuri ambayo wanaweza wakaitumia kama daraja kuweza kupita kwenda mataifa mengine ambayo yamefanikiwa kwa upande wa mpira wa miguu.